Bwana Shetani,
Inabidi tukubali matokeo.
Bwana Shetani Yanga, habari yako?
Tumeumia, yani tumeumia, lakini sasa tutafanyaje?
Ndugu mwandishi wa habari, kupoteza mechi moja inauma, lakini sio sana. Ninachokiwaza ni mbele. Yanga wachezaji wakubwa ni hawa Djigui Diarra, Bacca na Aucho.
Tatu. Wakikosekana
Sasa Aucho kapewa kadi nyekundu na maana chezi game.
Bacca
Nani Bacca kapewa kadi nyekundu na maana chezi mechi. Sasa hivi tumepoteza moja. Simba kasururu kapoteza moja. Na maana sasa hivi Simba naomba sisi tusuruhu tuwe sawa. Tukicheza mechi ijayo Bacca chezi itakuwaje? Djigui Diarra baada ya Bacca kutoka kidogo naye katoka mchezoni.
futa machozi.
Ule ukuta wa Bacca ndio tunautegemea. Je, nataka niwaambieni ukweli, mimi labda sijui. Huyu Bacca kupewa kadi nyekundu ni haki au kocha upande wa pili wamemnani? Naumia mimi. Yanga kikosi cha Yanga kikubwa, na maana kwamba hapa kuna mchezo, huyu kocha atakuwa ni Simba.
Lakini Shetani,
Namna naumia mimi.
mnasema mna kikosi kikubwa, kwa nini umlilie Bacca peke yake?
Ano, Bacca ni ukuta ambao ni ukuta wa mama ule. Ule ni ukuta wa mama, ukuta wa taifa.
Ukuta wa Berlin
Bacca yani baada ya kutoka Bacca ndo tukaona goli limepigwa. Narudia tena. Djigui Diarra, Bacca, Aucho ndo wenye Yanga yao. Bacca ni maana chezi matches tatu. Narudieni tena. Yanga inaniumiza kuliko Yanga kufa kwa Mkapa. Bora mimi babangu afariki, sio Yanga. Naongea kwa akili yangu timamu, mimi naumia. Niliweka hadi ya kuitua mwizi, naomba usinitie mwizi nyumbani.
Ulisema serikali siingilii.
Na haitaingilia.
Naomba mnisamee bana.
Inauma.
Sina hata nguvu, naomba mnisamee.
Umechoka.
Yanga isifungwe, Yanga sio kufungwa.
Bwana Chengula.
Goli la uonevu tu hili.
Bwana Chengula.
Huyu kocha atakuwa amenania hii.
Chengula.
Kaka, sina cha kuongea. Yaani in short sina cha kuongea. Yaani leo nimetepeta.
Hauna fact.
Yaani mimi binafsi nikubali.
Leo hauna fact.
Anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Tumejitahidi, tumepambana, lakini mwenzetu alikuwa bora zaidi yetu, amefanikiwa kupata pointi 3. Sisi kama Yanga pamoja na uongozi wetu tunasonga mbele. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Tunaamini lengo letu lilikuwa ni pointi 3, lakini ni kwa bahati mbaya beki wetu amefanya mistake, na ile mistake nafikiri ataijutia, atarekebisha. Nafikiri next season, next match atafanya vizuri. Naamini timu yetu tuko vizuri, ila kwa bahati mbaya leo tumeteleza. Basi mechi zipo, tutapambana, tutachukua ubingwa. Mimi bado naamini Yanga atabaki kwa bingwa pamoja na mistake ambazo
Shetani roho inakuuma. Mimi nimetoka Moshi. Sikia nikwambie.
Umetoka kwa ajili ya mechi hii.
Nimetoka Moshi kwa ajili ya mechi hii. Huwezi amini leo inaniuma kinyama.
Unaumia.
Yaani toka juzi niko lodge na sijui leo nitaenda kulala wapi.
Haujui.
Kichwa kinaniuma.
Umechanganyikiwa.
Ni sawa kabisa naenda kulala, lakini sasa akili yangu, yani unajua team Yanga tumeipenda kutoka moyoni. Umeona? Ni ambayo yani tuseme ni watu ambao tume heritage.
Umerithi.
Umeona? Tumerithi. Kiasi kwamba na maana yani tukifunga mechi kama leo, tuseme baadhi ya wachezaji wametuangusha.
Kama nani?
Kabisa. Sasa Bacca tunamtegemea. Asingefanya makosa kama yale. Haya, amefanya kosa kama ile pale, imetugharimu. Sasa
Anasema kadi ya timu.
ni sawa, unaona kilichotokea? Ametoka nje, huoni kilicho, yani kumepoa kabisa mpaka na golikipa imekuwa ni shida tu. Kwa hiyo
Hivi yule mchezaji aliyofunga Azam anaitwa nani?
mimi
Jibril Sila.
sina.
Yaani mimi yule nikikutana naye amazangu amazaki namkata kichwa nakipiga danadana. Yule yani mimi sitaki, yani nikimuona mimi nimechanganyikiwa. Siku nikimuona kabisa wamlinde na yani namkata kichwa. Unajua kaka, Yanga inaumiza.
inaumiza sana.
Yanga. Alafu goli lenyewe tu.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bana, kuna shida.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz.
Habibi, come to Mazrui Smartphone.